Samanini kwa kuwachelewesha, mambo yalikuwa tofauti kidogo na ratiba ya awali, lakini nashukuru kwa uvumilivu wenu na hatimaye muda wetu umefika wa kuzungumza jambo letu. Leo tuna mkutano na waandishi wa habari ambao tumeuita Umoja Mkutano ama Umoja Press. Umoja Press maana yake ni kwamba ni mkutano wa wanahabari ambao unawahusisha mashabiki wale maarufu, mashabiki wa Simba wenye mvuto, mashabiki wa Simba wenye influence kwa mashabiki wenzao. Wapo wengi wenye mvuto, wapo wengi wenye influence, wapo wengi ambao wakizungumza wanasikika, lakini tumechagua wachache baadhi yao kuja kuwawakilisha wenzao, kuja kuzungumza na wenzao. Kubwa, tunaelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25, mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Na leo ni siku ya Jumanne, zimesalia takriban siku 4 pekee kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kama Simba Sports Club tumeamua kuandaa mkutano huu maksusi kabisa kwa ajili ya kuwapa fursa mashabiki wetu na wenyewe kuzungumza kuelekea katika mchezo huu. Mchezo huu ni mchezo ambao unahitaji zaidi mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Mchezo huu ni mchezo ambao tunataka kuendeleza utamaduni wetu wa kujaa kwa wingi uwanjani kwa maana ya full house Benjamin Mkapa. Kwa kuwa tunahitaji full house Benjamin Mkapa, basi imetulazimu kuwachukua mashabiki kuja kuzungumza na mashabiki wenzao, kuwaambia kuhusiana na dhamira hii ya klabu ya kuwataka wao kuja uwanjani kwa wingi siku hiyo. Lakini dhamira nyingine ya pili ni kutambua mchango na kuthamini kazi kubwa ambayo inafanywa na hawa pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa wakiipigania Simba Sports Club. Hivi karibuni tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sasa tuzo hii ni ya hawa na hawa wengine ambao wanawakilisha. Kwa hiyo kama klabu tumeamua kuandaa nafasi hii maalum kama kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa kuwapa na wao platform rasmi ya klabu ya kuzungumza. Of course wanazungumza kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye official platform haijawahi kufanyika, na kwa kuwa ni mabalozi wetu ambao wanaipigania Simba usiku kucha mchana kucha, tukaamua basi wacha tuwape official platform waje waizungumzie Simba yao, waje wazungumze na mashabiki wenzao, waje wahamasishe mashabiki wenzao kuelekea katika mchezo huo. Na tumechukua mashabiki kutoka kona mbalimbali. Wapo mashabiki wenye influence, lakini wapo viongozi wa matawi kutoka matawi mbalimbali, wapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ambao kwa pamoja tunakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa Umoja Press. Kwa mimi langu lilikuwa ni kueleza tu dhamira ya jambo hili, lakini sasa twende tukamsikilize mmoja baada ya mwingine anatuambiaje kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 mwezi huu wa 11 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee, na mzee kwenye kijiji hiki ni Pasi Milioni. Kwa hiyo yeye ndo ambaye atatufungulia jukwaa hili la mashabiki wa Simba kuzungumza na mashabiki wenzao, na baada hapo atakwenda kuzungumza moja moja kwa wastani wa dakika isiyozidi 3 kutoa hamasa tu kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi hii. Pasi Milioni, karibu jukwani lako.
Mzee.
Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, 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 iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Yo mashabiki bora Simba tumechukua, mashabiki bora Simba tumechukua, nafasi ya saba Afrika tumechukua.
Awali ya yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tumekutana hapa. Nashukuru sana wanahabari, mmeonyesha mahaba, mapenzi ya dhati kwa timu yetu ya Simba Sports. Nikiwa kama almaarufu kwa jina la mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi, wa mipira sapeda, sijui pira Zuchu na nini. Kwa kweli nimefarijika kuelekea katika mechi yetu ya Jumamosi na ASEC. Ni mechi tafu, mechi nzito, lakini nikiwa kama shabiki ambaye naifuatilia sana timu yangu na nikiwa kama na baadhi ya mashabiki ambao wengi huwa wananielewa kwa kile ambacho nakiongea. Nilipata bahati jana ya kwenda kambini kwenda kuona kikosi changu ambacho kitakuwa kinapambana kuelekea katika mechi yetu na ASEC. Kwa kweli jana nimefarijika mno, nimelala vizuri mno, nimeona kila mchezaji anapambana kwa jasho na damu. Kwa kweli nimefarijika sana, na kila mchezaji niliokuwa naipata bahati kuongea naye ananiambia pasi milioni yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, amini usiamini, ASEC hatoki. Tunajua mmeumia, lakini sisi tumeumia sana. Nimeongea nao sana vitu vingi, kwa kweli nimefarijika na wamenitia morali. Kuanzia jana nilianza kula ile kisawasawa baada ya kuona kikosi changu jinsi kila mchezaji jinsi alivyokuwa anajituma. Kwa kweli nilifarijika mno. Target yangu, wana Simba wakae waelewe kwamba Simba sisi ni timu kubwa barani Afrika, na ukubwa wa Simba utaonekana siku hiyo ya Jumamosi. Kwa kweli tumejipanga, tuko sawa sawa. Hiyo ni kwa wachezaji, na sisi mashabiki tuonyeshe, sababu sisi mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo nina imani kwa mashabiki wa Simba Sports, wale wanaopenda mpira. Unajua sisi mashabiki wa Simba tunaupenda kwanza mpira, afu mengine huwa anafuatia. Nina imani kabisa tuonyeshe ukubwa wetu wa Simba Sports, tujae kwa wingi uwanja ule kama kawaida yetu. Sisi ndio wakae waelewe ule uwanja, sisi ndio tulifanya ukarabati. Ukarabati mkubwa umefanyika na Simba Sports, tumeleta marais wengi African Football League, nafikiri watu wameona mashabiki tulivyokuwa tumejazana. Sasa mimi nachoomba tu mashabiki wa Simba Sports tujazane kwa wingi, tupige uzi wetu mwekundu, aiza mweupe, lakini mwekundu ndio ule wenyewe ule kisawasawa. Tuje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu. Wachezaji wameniomba, bwana mzee wa mipasi milioni, jitahidi mashabiki waje kuisupport timu yetu. Kwa kweli mimi nachoomba mashabiki waje kwa wingi, tuje ule tuwaonyeshe watu kwamba ukubwa wa Simba uko wapi. Na ina imani watu hawatuamini macho yao jinsi tutakavyojaa ule uwanja, tutakuwa tuko full house. Sababu ule uwanja sisi ndio tumeuasisi mpaka tukaupa jina la Lupaso. Kwa vile Benjamin Mkapa mwenyewe katoka Lupaso na sisi Lupaso, na mimi ndio muasisi wa lile jina la Lupaso. Kwa hiyo nachowaambia waje kwa wingi, Lupaso ni uwanja wetu, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tutaangalia tupige pira la aina gani, aiza zuku mselebende au tupige pira kimulimuli, tutaangalia au watu njata njata au nini. Target yetu ni kupata matokeo mazuri, alama tatu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo natuambia watu wana Simba wenzangu, tuje kwa wingi, tuje kwa wingi, tukate ticket kwa wingi. Mzee wa mipasi milioni, mimi sina wasiwasi na yote, na enjoy na fly kutokana na maelezo ya wachezaji wangu jinsi jana wamenitia morali wa hali ya juu sana. Kwa kweli nimefarijika sana, sina mengi kivile ndugu zangu. Ya mengine na wachia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuje kwa wingi, tuijaze Lupaso. Sina mambo mengi mengine, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah.
Wesiache Simba dume peke yake liyokiwa. Siache Simba dume peke yake liyokiwa. Wesiache Simba dume peke yake liyokiwa. Siache Simba dume peke yake liyokiwa. Haya popote takwenda mimi, wangu kuishangilia, popote takwenda mimi, wangu kuishangilia, popote takwenda mimi, wangu kuishangilia. Wesiache Simba dume peke yake liyokiwa. Siache Simba dume peke yake liyokiwa. Wesiache Simba dume peke yake liyokiwa. Siache Simba dume peke yake liyokiwa. Haya popote takwenda mimi, wangu kuishangilia, popote takwenda mimi, haya bado kwa
Asante sana Bwana Faida kwa ujumbe mzuri, ujumbe uliopendeza. Ukisikiliza hii nyimbo, licha raza ya nyimbo, kuna maneno yanafundisha kwenye nyimbo. King Faida anasema siachi Simba yangu peke yake kaliwa nini? Ikalia ukiwa. Huu ni ujumbe, na huu ni ujumbe tosha kwenda kwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Huu ni ujumbe tosha kwa mashabiki bora wa Afrika Mashariki na ya Kati.
Na huu ni ujumbe bora kabisa kwa mashabiki bora wa Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ubora wa hii nyimbo inasisitiza kwamba sisi Simba ndo mashabiki kwenye bara la Afrika. Na ubora huu haukuja kwa bahati mbaya. Ubora huu umekuja kwa kufanyiwa kazi. Moja ya kazi ili uwe shabiki bora, maana yake ni kwenda kuisupport timu yako pindi endapo inapocheza. Aidha iwe katika mkoa wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya nchi. Na kwa bahati nzuri ubora huu tumeteuliwa na wenye mpira wao kwenye bara la Afrika, kwa maana ya CAF. Nitatumia dakika chache sana kuongea na mashabiki bora wa Simba Sports. Kuongea na mashabiki bora wa bara la Afrika ni sisi. Moja ya ubora wetu ni kuhakikisha kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu. Wakati wa kuonyesha ubora umewadia. Wakati wa kwenda kuonyesha CAF kwamba hamkukosea umewadia. Maana yake tarehe 25 tuna game dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii mechi watu wa kwanza wanasimamia na kuiangalia ni chama cha mpira wa miguu Afrika, kwa maana nini? CAF. Wao ndio tuteua sisi kwa mashabiki bora. Ili ubora wetu uendelee, maana yake lazima tuende katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Guys, napenda sana kuzungumza cha mbele kinachokuja kulikoni kilichopita. Twendeni wana Simba tukatekeleze majukumu yetu kama mashabiki. Mimi ninachoamini siku zote kwamba mashabiki tuna pati yetu kwenye klabu, mashabiki tuna sehemu yetu jinsi ya kuisupport timu yetu. Moja ya pati yetu kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu kwa hali yoyote. Tuisupport wakati wa mvua, tuisupport wakati wa jua, tuisupport wakati wa raha, tuisupport wakati wa shida. Na ndio maana King Faida anasema
Peke yake iliyokiwa. Siachi Simba dume peke yake iliyokiwa. Siachi Simba dume peke yake iliyokiwa. Siachi Simba dume peke yake iliyokiwa. Popote takwenda kwa kukuishangilia, huo takwenda kwa kukuishangilia. Cheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Faida, kumbe kuna kitu pale kaongeza, nilikuwa sikusikia. Anasema popote nitakwenda. Mechi inachezwa Benjamin Mkapa. Wana Simba, naamini kiingilio kimewekwa ambacho wana Simba tuna uwezo wa kukimudu na kukilipia. Siku zote ili timu ifanye vizuri lazima nguvu ya mashabiki inatakiwa katika hiyo timu. Sisi ni watu muhimu kwenye timu. Na ndio maana hata wachezaji wacheze itakavyokuwa, lakini wao cha kwanza wanaangalia namna ambavyo support wanaipata kutoka kwa nani? Kwa mashabiki wao. Mashabiki tutakapokuwa wengi, tunaweza tukapeleka pressure kwa wachezaji ili kuona namna ambavyo wale walokaa kule nje wanatamani kupata ushindi kutoka nini? Kutoka kwetu. Kwa hiyo naombe sana wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukaisupport timu. Leo hakuna kitu duniani, niwaambie ukweli, ambacho unaweza kuachana nacho mwenye mapenzi ya dhati ya timu yake. Hayupo. Ukimwona mtu mnafiki anasema mimi nimehama timu, huyo mnafiki. Ukimwona mtu anaisusa timu yake, mnafiki. Mwenye mapenzi ya kweli unasusaje kitu chako? Ili iweje? Eh? Nani unamsusia? Niko mbele ya kamera, sitaki kuzungumza mengi. Kuna mtu mmoja ambaye anitumia message, bwana mimi nimeumia. Mnamjua, mbona mmefurahi waandishi wa habari? Mapenzi ya kweli hayawezi kuondoka katika moyo wako. Niwaombe sana wana Simba kwa mara nyingine tena, ili niwapishe wenzangu. Twendeni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, twendeni tukasupport timu yetu. Asante.
Wewe Simba tupo, tupo, tupo sana. Simba tupo, tupo, tupo sana. Haya Simba tupo, tupo, tupo sana. Simba tupo, tupo, tupo sana. Haya wanangu ni majaribu, hayashindi kuzuia. Wanangu ni majaribu. Wanangu ni majaribu.
Ameniani yupo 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 sana. Yupo yupo yupo. Ameniani yupo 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 sana. Yupo yupo yupo. Haya mwanangu ni majaribu, hayashindi kudura, mwanangu ni majaribu. Haya matango matango, matango matango. Mjui mambo vimba vimba, mkicheza na Simba.
Asante sana Faida. Habari zenu jamani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa siku ya leo. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa sisi kama mashabiki wa Simba, siku zote shabiki hawezi kuisusia timu yake kwa hali yoyote ile anayopitia. Shabiki anabaki kwa shabiki na anabaki kuishangilia timu yake siku zote. Changamoto zinatokea hata kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini maisha hayaachi kuendelea. So sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kuambia mashabiki wenzetu yaliyopita si ndwele, tumeyaacha. Sasa tunaganga yajayo. Yajayo ni kwamba tarehe 25 uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna mechi kubwa ya hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Sisi kama wana Simba, malengo yetu kwa msimu huu ni kufika hatua ambayo hatukufika kwa miaka ya karibuni. Tumeishia sana robo finali, tunataka kufika mbali. Kufika huko mbali timu peke yake na viongozi na benchi la ufundi haliwezi bila kuwa na mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwa mchezaji namba 12 lazima uplay role yako vizuri. Na kuplay role yetu ni kwenda uwanjani. Sisi mashabiki wa Simba siku zote tumekuwa mashabiki wa kuisupport timu yetu. Hatuogopi kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, tunaishabikia timu yetu na kuipenda timu yetu. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki wa Simba tarehe 25 tutaenda uwanjani, tukate tiketi. Tiketi zishatajwa gharama zake. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000. Kwa hiyo naamini kwamba kila shabiki wa Simba atakata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Hii sisi kuwa mashabiki bora haijaja hivi hivi, imekuja kutokana na sisi kuipenda timu yetu. Na kama tunaipenda timu yetu basi hatuwezi kulala nyumbani. Tarehe 25 tutaenda kuisupport timu yetu. Mengine ambayo tunalalamikia, mengine ambayo tunayazungumza huko nje tuyaache na tuyaache wenyewe wayafanyie kazi. Sisi twende uwanjani tufanye kazi yetu, tupate na tuzo nyingine na nyingine. Mashabiki tuwe bora, sisi tuoneshe ubora wetu kwa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Siwezi kuzungumza mengi sana, tuko wengi ili tuweze kuzungumza sote. Kikubwa jamani, tunaipenda Simba kwa hali yoyote, tutaisapoti Simba kwa hali yoyote. Hauwezi kulala nyumbani, twende Benjamin Mkapa. Hatuambizani sana mashabiki wa Simba, tunajua wajibu wetu. Tunakumbushana tu kwamba tarehe 25 twende kwa Mkapa, twende tukaisapoti Simba, twende tukapate ushindi, twende tufike hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika, hatimaye tuchukue ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Na hii yote ni kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki ndio wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukutane uwanjani wana Simba, support yetu ni muhimu sana.
We jamani Simba wenyewe unajua, jamani Simba wenyewe unajua, jamani Simba wenyewe unajua, Simba ni ndogo na hili ndo chama letu, mwanangu ndogo, na hili ndo chama letu, mwanangu ndogo, na hili ndo chama letu. Jamani Simba wenyewe unajua, jamani Simba wenyewe unajua, jamani Simba wenyewe unajua, Simba ni ndogo na hili ndo chama letu, mwanangu ndogo, na hili ndo chama letu. Mchezo kuvimba vimba, mchezo na Simba.
Anza kwa majina.
Kwa jina anaitwa Abdul Shaibu Ega KGB 64, natoka Karume Unstoppable. Ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne: uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa hapa kwenye mashabiki hapa ndio sehemu ambayo ni part kubwa sana katika kuisupport timu ili iweze kufanya vizuri. Na hii imezilisha tukiwa kama wana Simba, mashabiki wa Simba, tumeisupport timu yetu vizuri katika African Football League na tumeweza kupata tuzo. Kwa hiyo lile mashabiki wa Simba tulichukulie kama ni deni. Tunahitaji tutetee taji letu. Lile ni taji kwetu sisi mashabiki. Kwa hiyo tunahitaji tutetee tuzo yetu. Sasa hii tuzo tutaiteteaje? Twende tujitokeze kwa Mkapa, tuisupport timu yetu, tuwe na good behavior katika kuisupport timu yetu, Kabla ya mechi, baada ya mechi, tuonyeshe tabia nzuri, tukaujaze uwanja ili tuweze kupata tuzo nyingine katika mashindano ya klabu bingwa kutoka kwa chama cha mpira cha CAF. Najua wengi tutakuwa wachache tuseme watakuwa wamevunjika nguvu kutokana na matukio yaliyopita, lakini yale ni matukio ya kawaida, ni matukio ya kimpira. Tumeona dabi kubwa, watu wanafungwa, Barcelona na Real Madrid, Real Madrid yashafungwa mpaka goli 5, tena Real Madrid ya moto. Umeelewa? Manchester mwaka jana tu, msimu wa mwaka jana, kama ni waangaliaji wa mpira mzuri, wafuatiliaji wa mpira, Manchester alifungwa goli 7-0, lakini hatujasikia kafukuzwa kocha wala kafukuzwa sijui nani wala mashabiki walumbane wagombane. Kikubwa ni kurudi tutengeneze solidarity kuelekea kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ndio kitu muhimu kinaweza ikaijenga timu yetu. Alafu tusisahau target zetu. Target yetu kubwa ni nusu fainali ya klabu bingwa, yani tusijisaulishe. Haya mambo mengine haya yanafuata nyuma, lakini target kubwa ya Simba, ili kombe la ligi ya ndani tushachukua almost 22 times. Kwa hiyo hatuna ugeni nalo hili. Tofauti na hao wenzetu huku, wenzetu hao huku ndo kwao. La sisi kwetu sisi kule, yani kule ndo nyumbani kwetu. Sasa kule kwenye target yetu huwa mara nyingi hatuwezi tukafika bila ya kuisupport timu yetu. Kule kunahitaji support ya timu yetu ili tuweze kuisupport ifanye vizuri. Na ukitaka kuhakikisha kwamba uongozi wetu uko bora, benchi letu la ufundi lilikuwa bora, na nawaamini uongozi wetu atatuletea tena mwalimu mwingine mkubwa ambaye atakuja kulisimamia benchi letu, kwa sababu uongozi wetu haujawahi kwenye makocha. Na ndio maana makocha wetu wote huwa mara nyingi wakishatoka Simba, wakishindwa target ya Simba, huwa wanapata timu zingine. Tumeona Simba ni Van der Block kafundisha mpaka Wydad, timu kubwa ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika, ameenda mpaka fainali. Tunaona Patrick Aussems, makocha wote ni vivyo hivyo tu. Lakini kwa sisi kwenye kikosi vile vile, na ukitaka kujua kama kikosi chetu sisi bora, angalia the way tulivyocheza kwa ushindani msimu wa mwaka jana na Wydad, timu ilikuwa inashika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Tumecheza naye kwa ushindani, tumeshinda 1-0, tumeshinda, wametufunga 1-0, tumeenda kwenye matuta. National Al wametutoa kwa kanuni. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kikosi chetu ni bora. Kwa hiyo matokeo ya juzi tuachane nayo, tutoke kwenye uhalisia wa dabi. Matokeo ya dabi yabakie kama dabi, kwa sababu dabi mambo mengi. Dabi ina tradition, dabi ina science. Wametushinda kwenye tradition, lakini sio katika science ya mpira. Kwa hiyo all in all, mimi siongei zaidi. Mashabiki wa Simba tujitokeze tukaisupport timu yetu. Timu yetu ni kubwa na sisi tuonyeshe ukubwa. Transformation, we must transform has first in order to support our team. Thanks a lot.
Wana Simba wote, wana Simba wote, tuungane, atacheza na Simba, tufunge, atacheza na Simba, tufunge. Tuwakomeshe shauri yao, nasema tuwakomeshe shauri yao, wanangu baba, tuwakomeshe shauri yao, wana Simba wote, tuungane, wana Simba wote, tuungane, atacheza na Simba, tufunge, atacheza na Simba, tufunge.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Justin Mwakitalima, wengi wamezoea kuniita ukuta wa Yeriko, Shemaron Fond. Mimi kama msemaji wa mashabiki na matawi yote ya Simba Tanzania, kwanza sijui hata kilichotokea, nishasahau hata kusahau, sijui. Mambo yote yanakwenda mbele, huwa haturudi nyuma, kiasi kwamba kila biliani jana leo halipo tena, unaangalia tena kutafuta minyamanyama mingine. Niwaambie tu matawi kwanza, mimi nianze na matawi ya Simba Sports Club Tanzania nzima. Tujikusanye kwa pamoja, tuondoe kosta zetu kama ilivyo kawaida yetu. Mbeya wanatoa kosta 4, sijui Mwanza 3, tujazane Lupaso. Sisi tuna shida tu na pointi 3. Tunaanza sasa yale mashindano ya wakubwa, klabu bingwa, ndio kwenye nafasi yetu huko. Huku kwingine kote tuko tunapiga piga kelele. Tumekwenda sasa kwenye nafasi yetu ile ya klabu bingwa. Niwaombe mashabiki, zima TV tane Lupaso.
Yaani zima TV, njoo Lupaso mapema. Jambo letu moja, bajaji hapa sasa hivi tunawatafutia zingine, hatutawaacha salama. Ama Simba wamerudi upya upya. Kama watu hawaamini basi waje siku hiyo, wakati tiketi ziko mtandaoni, waende kwenye vituo vinavyouzwa tiketi, wanunue tiketi zao, waje wamwangalie mnyama anaifanya nini Aseki. Tunataka tumalizane nao. Hii haina mtoano, tunatafuta pointi. Mtu anakufa, tunachukua pointi zetu tatu. Lengo tunarudi kwenye ile msemo wetu wa kwamba Lupaso atoki, aje nani saizi, aje nani, tunachohitaji ni pointi tatu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, vaa jezi yako ya mnyama, beba mama, beba mtoto, njoo Jumamosi. Tuna siku 4 tu hapa, tujipange, tuje uwanjani, tuje tuisapoti. Usikose kubeba vuvuzela, hata kama la shilingi 2000, beba vuvuzela, tukiyapuliza mule ndani. Na mechi hii inachezwa mapema, jua linawaka saa 10. Kwa hiyo tuje mapema, tuwaonyeshe watu ukubwa wa Simba, tuwaonyeshe kwamba ndio mashabiki bora Afrika. Tuujaze uwanja, tutapishe Lupaso. Mbona watu 60,000 uwanja mdogo ule? Tunawaomba mashabiki tuachane na yaliyopita, tuachane na watu wanaopiga mikelele kama mivuvuzela huko, tuwaonyeshe ukubwa wetu. Mimi sina mengi, tukutane Lupaso. Zima TV, njoo Lupaso, tuwaonyeshe Aseki kwamba sisi ni bora kwenye ukanda huu wa Afrika. Asante sana.
We hayo maneno yao wache waongee, mtakizi nayo maneno yao wache waongee, wanangu mtakizi watajana hayo maneno yao wache waongee, mtakizi watajana mkeka hayo maneno yao wache waongee, wanangu mtakizi watajana mkeka hayo maneno yao wache waongee, wanangu mtakizi
Nashukuru sana. Hata kabla ya kuzungumza nilikuwa naomba kidogo kidogo, hata kabla jina sijataja, lakini naomba kidogo jamani, ni muagize Faida.
Anza kuwatambulisha.
Kuna kitu kimoja kimenijaa kwenye nafsi yangu. Wana Simba, ujue sisi ni watu wa mahaba na timu yetu. Kuna nyimbo moja inaimbwa, haya sio mapenzi bali mahaba,
haya nyama si mapenzi kwetu mama,
haya sio mapenzi bali
haya nyama si mapenzi kwetu mama,
haya sio mapenzi kwetu mahaba.
niko radhi nikago kaione sifa
Nashukuru sana Faida. Mimi kwa majina naitwa Shabani Ali, natoka tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, tawi dume. Na nazungumza hapa leo na wanasimba wote, sina maneno mengi, ila nasema hivi, nimeomba hii nyimbo kwa sababu watu wa Simba sisi sio watu wa mapenzi, wa mahaba. Ujue kuna mapenzi afu kuna mahaba. Sisi watu wa mahaba, sisi tunapenda timu yetu, watu wa Simba. Swala la mechi zingine zilizopita tuachane nazo, twendeni uwanjani tukaweke heshima yetu. Maneno mengi katika hii hayatakiwi. Kinachotakiwa tukate tiketi, twende uwanjani tukaonyeshe ukubwa wa Simba Sports Club na mashabiki wake. Ndio maana tumepewa heshima ya kuandaa vitu vingi kwa sababu ya hamasa zetu tulizokuwa nazo. Na nalizungumza hili kwa sababu ndugu yangu Ahmed hapa anahamasisha watu wa design yote. Uwe mtu wa mwandazimu, uwe mzima, uwe fundi gereji, uwe mzoa machupa, uwe sui nani, wote. Mimi naona mechi za Simba tunakuaga na machizi mule ndani, wengine wanashangilia tukifunga goli. Sasa kama wewe mzima na unapenda Simba, hivi kitakachokuzuia kitu gani? Usikate tiketi ya shilingi 5,000, usikate tiketi ya shilingi 10,000, usikate tiketi ya 20,000, 30,000, ukaja kuipa support timu yako wa Simba Sports Club. Tena kipindi hiko wakati tumepewa heshima na chama cha soka mpira Afrika CAF, Ile heshima ni kubwa ya mashabiki bora wanatokea Simba Sports Club ya Tanzania. Wewe ukikaa nyumbani bila kwenda uwanjani hiyo siku ya Jumamosi, utajisikiaje wakati wewe bora umepewa heshima na CAF? Mimi ni waasi na ni wasii sana. Jamani wana Simba, tuache maneno ya wanayopandikizwa na watu wengine. Timu yetu ni bora na wanatushawishi kuonekana sisi ni dhaifu ili tusiende kujaza uwanja wao, mechi yao wajaze, heshima yetu wachukue wao. Kama mwana Simba kweli huku uko sawa sawa, kata tiketi, fika uwanjani. Tukijaza uwanja, kiongozi naomba mfunge TV pale nje na kuhakikishia toka tumejua ratiba hii, mechi zimepita zote, tumefungwa na Yanga, lakini kwetu mpaka sasa hivi tumetoa hamasa, watu wengi sana wanakata tiketi. Na niwaambie wengine waliokuwa mbali wakate tiketi, watoe uoga, watoe pressure. Wachezaji wetu wanajua walipotukosea, ili tuwathibitishie wanaotukosea ni wao, na ili nguvu yao izidi kuongezeka tuweze kusonga mbele, tukajeze uwanja wa Benjamin Mkapa, na kujeza kwake ni kukata tiketi tukaenda kuingia uwanjani. Sina mengi, nashukuru sana.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania, hakuna kama Simba, sema Tanzania, hakuna kama Simba. Haya nasema Tanzania, hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania, hakuna kama Simba, sema Tanzania, hakuna kama Simba. Haya nasema Tanzania, hakuna kama Simba. Haya madogo madogo, madogo madogo, ukiweza kuvimba vimba, kucheza na Simba.
Ndugu zangu, assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Kwa majina naitwa Hassan Bakari Kakayo, kwa jina maarufu naitwa Mzee wa Saluti. Tumekuja hapa, main content ni moja, ni kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa, kuhamasisha tunakataje tiketi kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa. Sasa tunaingia kwenye nyenzo gani? Watu wengi hapa katikati walikuwa wanasema nimepotea. Nikizungumza ndugu yangu Mzaramo hapa, wana lugha yao inasema denga denga baho kumwandu kuna uvele. Yes, yani utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe. Na huwa siwezi nikamkataa mwanangu kisa ugonjwa wa upele. Hivyo nipo na Simba yangu kwa hali na mali. Sasa basi, tunaomba mashabiki wote Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Mimi binafsi jana nimepigiwa simu na tawi moja linaitwa Simba Burudani. Nimefurahi sana, wanasema sisi tutakuja Benjamin Mkapa, tawi linatoka Arusha hili. Itakuwa ni mtu wa ajabu, itakuwa ni matawi ya ajabu, itakuwa wewe ni wa ajabu huko hapa Dar es Salaam, mtu anatoka Arusha kwa kuipenda timu yake, alafu usije Benjamin Mkapa. Wazungu wanasema the great question of human being is recognition. Yaani kwamba asilimia kubwa, mbona mnacheka? Hamwezi mkaamini kama namwaga ulumbi ulumbi. Yes. Ndio hivyo wazungu wanasema the great question of human being is recognition, kwamba neno lolote, yani taswira ya mtu yoyote, taasisi yoyote ni kujulikana. Sasa tutajulikana kwa namna hipi? Sisi tuna operation plan ya kama taasisi tuliojiwekea kwamba tuingie wapi nusu fainali na kuendelea. Sasa tukianza hapa tunaingiaje nusu fainali? Ndio ina ndugu zangu wameshatoka kuongea kwamba katika swala la mpira kuna mambo mengi. Kuna kitu kinaitwa talent and experience, kuna kitu kinaitwa administration, kuna kitu kinaitwa hii hamasa. Kwa hiyo hamasa ni nini? Ni sisi kuhamasishana kwa pamoja ili Tujae Benjamin Mkapa. Kwa kumalizia, ndugu yangu, hii mechi ndugu zanguni ni mechi ambayo tunahitaji mno mno mno. La kwanza ni mechi ya wazungu wanasema ku soften mind, yani kuregeza ile nyoyo zile za mashabiki ambao wale wengine ambao tayari wanaonekana kama wanatoka. Cha pili, tukumbuke tunakutana na mpinzani mkubwa ASEC Mimosas. Sio timu ya kubeza, ni timu ambayo wenyewe wana kitu kinaitwa long term planning, wanazalisha vipaji vingi sana vidogo. Na wapeni mfano mmoja, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Karim Konate kama sijakosea, katoka ASEC Mimosas, sasa hivi anacheza Salzburg. Salzburg ni Ulaya huko, na sasa hivi yuko kikosi cha taifa cha Ivory Coast. Kwa hiyo ni timu ambayo kila kukicha wanauza mchezaji na wanapandikiza mchezaji mwingine, wanauza mchezaji. Kwa hiyo asilimia kubwa timu yao wameitem kwenye long term plan. Sasa basi, mimi, wewe, yule, wale, tunaomba tafadhalini, tafadhalini tukate tiketi tuje kuishangilia timu yetu Benjamin William Mkapa. Na imani kwa viingilio ni rafiki, lakini kuna siku mtu unaweza ukawa uko vibaya. Sasa basi, kwa mtu ambaye ana uwezo wa kumkatia hata tiketi ndugu yake, tafadhali tunaomba fanya hivyo ili tukutane Benjamin Mkapa kwa kutetea pointi tatu ili tuendelee malengo yetu ambao tuliojiwekea. Nimalize kwa kusema asanteni sana ndugu zangu.
We Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Wanakutia dua, sekitua we, anatia dua. Asekitua we. Wanakutia dua, Asekitua we. Anatia dua. Asekitua we. Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Simba yo, Simba yo. Wanakutia dua, Asekitua we. Tia dua, Asekitua we. Tia dua, Asekitua we. Aya matango bana, Matango ni nyanya, matango bana. Matango ni nyanya. Ucheza kuvimba vimba kucheza na Simba. We nalinga mama nalinga, nalinga na Simba yangu nalinga mama, nalinga na Simba yangu, nalinga mama nalinga, nalinga na Simba yangu, nalinga mama nalinga, nalinga na Simba yangu. Vimba vimba kucheza na Simba.
Habari zenu waandishi wa habari wote mlohudhuria hapa, lakini salamu kubwa kwa mashabiki wa Simba. Naamini siku zote mlikuwa mnanitafuta, Mzaramo haonekani. Majukumu yalikuwa mengi, mambo mengi, nilikuwa na misafari mingi, lakini kuanzia leo mmeniona. Najua mashabiki wengi mlikuwa mnanitumia message. Ya bungeni, wanajua, kwa nini wasijua bwana? Wengi mlikuwa mnanitumia message inbox kuniambia mnisikie, mnioni. Safari zilikuwa nyingi. Nilikuwa na safari zaidi ya 3-4, lakini sasa mnaweza kumuona sasa Mzaramo kwa kishindo. Na mtamuona kwa sababu sasa hivi tunaelekea kule ambapo tunapopataga sisi, kule tunapopataka kuelekea kimataifa. Sisi ndio wakali wa michuano ya klabu bingwa Afrika na si kingine. Hakuna anayoweza yoyote hapa Tanzania kama sisi. Faida, hebu nipigie ile nani ile nitabaki naipenda Simba Tanzania.
We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Haya wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Oh Tanzania, hakuna kama Simba. Wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Haya oh Tanzania, hakuna kama Simba. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Haya wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Hakuna kama Simba.
King Faida haongopi. King Faida anatoa ile uhalisia. Ukienda kwenye klabu bingwa Tanzania hakuna kama Simba. Ndio maana tukawekwa kushiriki AFL. Na mashabiki nyie nyie, baada ya kutendea haki Tanzania, tukaweza kuwa mashabiki bora wa yale mashindano kwa sababu ya kuja kuijaza Lupaso. Na sio kwa mashindano yale tu, mashindano yote mnakuwa mnajitokeza kwa wingi. Labda nikwambie ni kitu kimoja. Tunasema kuna kauli inasema, ndugu yangu Jabu Hamisi Engineer anaisemaga, mvuvi anunii bahari, hata ukipigwa na wimbi vipi ukapepesuka, kesho ushindwe tena kwenda kuvua kisa ulitaka kufa. Kama kitu kipo katika moyo wako lazima utaendelea na hii. Na siku zote tukae tuongee ukweli tu. Tunakongeaga sijui fitness sijui nini. Kuelekea kimataifa wachezaji hawajawahi kutuangusha. Kila mchezaji anacheza kwa 90% mpaka 100. Kila mchezaji. Mara ya mwisho katika wale vigogo wanne wenye hadhi ya nyota 5 ambayo sisi tunakuaga tunakwama pale. Naamini mliona mechi ya Wydad mwisho tukaenda kwenye hatua ya rusha shilingi. Weka tupige, apige huyu, apige matuta. Lakini alikorofuka pale pale kwake. Mwisho wa siku akatuondoa kwenye hiyo. Lakini tukaja kwenye mashindano haya, mmeona nayo Al Ahly kwa taabu anakuja kuchomoa magharibi. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba hawa wenye hadhi ya nyota 5 tunawafikia. Ndio maana mimi nasemaga kwamba watu wa Simba tunapokwenda kimataifa, wakija timu yoyote hapa nyumbani, tunasemaga kujisemea Mnyakyusa, kunuko kukaja, kuisan miena kubuja kitari. Sisi hapa nyumbani wakija na nguo basi wataondoka bila nguo. Lakini hii nguvu inakuja kwenu nyinyi mashabiki. Mechi ya mwisho ya huyu tunayocheza naye alichezea goli 3, lakini tulivyoenda kwake tulipoteza. Sasa hapa ndo ukiangalia tu mwenyewe kiupe unaona mshabiki wa 12 ana nguvu sana. Hapa alikufa, tulienda kule hatuna mashabiki tukafungwa, lakini hapa alikufa, lakini mwisho wa yote kwenye kundi letu tukaenda sisi kama nafasi ya pili. Sasa hivi hatutaki tena kuingia nafasi ya pili. Hatutaki kwenda kama nafasi ya pili, tunatakiwa kwenda ya kwanza, kwa sababu Wydad tunamjua vizuri. Watu wengi wanamwekea asilimia kubwa Wydad ataongoza kundi. Tutarudi nyuma kama ile tulivyokwenda na Al Ahly, tukawa sisi tunaongoza kundi, alafu yeye mwenye nyota 5 tukamwacha chini yetu. Sasa hii tunatakiwa kuingia hivi ili mradi pale kwenye robo finali sie tulikamate genda heka. Yaani mtu mwenye nafasi ya pili yule wa nyota 5 tuwe tumemshusha, au tupate genda heka mmoja tumpige, kwa sababu malengo yetu robo tushazoea. Wana Simba wote robo tushazoea. Sasa hatuitaki hii robo. Naona wengi mashabiki mnapigwa pigwa maneno, mnaingia kwenye mitego. Tokeni huko kwenye mitego. Wanataka na huku tuharibu, watucheke zaidi. Wanataka na huku tuharibikiwe, watucheke zaidi. Kule tunajua bado tuna vita nao. Lakini huku sasa kwa kuwa sisi ndo wababe, na kama mnavyojua Mama Kizimkazi anatoa sapoti kubwa kuelekea haya mashindano ya kimataifa, basi inatakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Nimeona tawi la Simba Burudani Arusha. Ndugu yangu Laxi hapa kaniambia zinatoka gari mbili. Sasa nimwambie Mu Shooters wa Usaliva pale, yupo pale pale karibu, anakosta karibuni 8, awape bei pungufu kidogo. Simba Burudani, kwa sababu kwa kuwa yeye mnyama damu, basi awape bei pungufu kidogo, waongeze at least zifike 5. Kuna watu wa Moshi, kuna watu wa katikati hapo Boma Ng'ombe kwa Fandedula, wote tuhakikishe kwamba tunakuja kuijaza Mkapa. Lakini sijawaona wakali wa Kijiwe Nongwa Mtwara, sijawaona, lakini nina hakika kabisa watakuwa wanajipanga ili kuja uwanjani. Kwa hiyo yule ambaye anachelewa kukata tiketi, chonde chonde, unaweza kukuta mwana si wako, unaweza ukawafuatisha hao hao watu wa Ngonjera kwamba Simba watu hakuna sijui nini na nini. Mwisho wa siku utakuja utakosa tiketi. Kata mapema tiketi yako, weka mfukoni. Hakikisha kwamba kwa Mkapa tunakutana kuisapoti timu yetu. Awamu hii tunataka tuvuke pale ambayo tunakuwa tunakwama. Hii tulishasema nyuma na tunaendelea sasa hivi kuwa tusivunjike moyo. Tunapokwenda ni kuzuri na inshallah tutafanya vizuri tu. Jabu Hamisi Engineer na kundi lako la Zanzibar, Usikose siku hiyo, muje kwa wingi sana Wazanzibari. Kwa hiyo sina mengi juu ya hayo, niwaachie wenzangu nayo waendelee.
Weni wale wale wana Simba, weni wale wale wana Simba, ukisikia kelele nyama na jambo lake, nasema kelele nyama na jambo lake, ukisikia kelele nyama na jambo lake, nasema kelele nyama na jambo lake. Ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba. Nyama na jambo lake, mwanangu kelele, nyama na jambo lake, mwanangu kelele, nyama na jambo lake. Cheza vimba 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 vimba.
Habari za saizi waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume. Lililotuleta hapa leo sio lingine, ni Simba Sports Club dhidi ya ASEC. Mechi yetu siku ya Jumamosi saa 12 kamili.
Saa 10 kamili.
Saa 10 kamili. Kwa hiyo lengo ni washabiki kwenda uwanjani. Mimi nachowaasa washabiki wa Simba Sports Club, sisi ni wana Simba, sisi ndio wenye timu yetu. Kwa hiyo nguvu kubwa tujikite kwenda uwanjani mechi ya tarehe 25. Lengo ni kwenda kuchukua pointi 3, na kubwa na jambo muhimu ni kuhakikisha tunatoka na ushindi. Kwa hiyo maana yote ni uwanja uende ukajae. Kwa sisi kwa upande wa tawi la Karume tumejiandaa vizuri. Jambo la kwanza tumenunua tiketi 50 kwa ajili ya kwenda uwanjani mashabiki wa Karume. Na washabiki wa Karume wakatoa tiketi 50 kwa kuwagawia washabiki watakaowahi kesho asubuhi saa 4. Yaani mshabiki yoyote uliyekuwemo yote, tiketi 50 utazikuta pale. Yaani hizi zimekuja nazo ni baadhi. Tiketi 50 utazikuta pale, na pale tuna mashine ya tiketi. Kwa hiyo kama utapata tiketi yako moja, njoo mnunulie na rafiki yako tiketi moja. Lengo ni kwenda kujaza uwanja. Hilo ndio jambo kubwa, na ninachowasihi washabiki wote tuyaache yote. Hivi sasa tuna mechi ya kimataifa na lengo kubwa ni kuhakikisha tunapata ushindi. Hilo ndo dhamira yetu, tuweze kusonga mbele. Jambo kubwa la Simba kwa msimu huu ni kuhakikisha tunachukua kombe la Afrika la klabu bingwa, ama kutimiza ahadi yetu ya kufika nusu fainali mpaka fainali. Kwa malengo yetu sio robo fainali. Sasa ili yaanzie malengo yetu kutimia ni siku ya Jumamosi tarehe 25. Tujitokeze kwa wingi ili tuende tukapate pointi 3, ndio tuanze mtaji wa kwenda nusu fainali na mtaji wa kwenda fainali mpaka kwenda kuchukua kombe hilo. Mimi niseme kwamba sina mengi sana kwa sababu kazi kubwa tunaendelea nayo kwenye matawi, tunaendelea nayo kwenye viongozi wa matawi, lakini mechi yetu imekwisha. Zamu yetu ni kwenda uwanjani kuishangilia Simba. Asanteni.
We Simba naipenda unatongopea,
Simba naipenda unatongopea.
We Simba naipenda unatongopea,
Simba naipenda unatongopea.
Tulipotoka tumeacha mtu kama tulipotoka,
Umeacha mtu kama wewe, umeacha mtu kama wewe.
tulipotoka Mama kalia gede mama, namba yako imetoka, haya kalia gede mama, haya kalia gede mama, haya kalia gede mama, We Simba naipenda unatongopea,
Namba yako imetoka, namba yako imetoka, namba yako imetoka. Simba naipenda unatongopea.
We Simba naipenda unatongopea,
Simba naipenda unatongopea.
Tulipotoka tumeacha mtu kama tulipotoka,
Umeacha mtu kama wewe.
mama kalia gede mama, namba yako imetoka, haya kalia gede mama, haya kalia gede mama, haya matango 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 matango, uongeza vimba vimba ukicheza na Simba.
Namba yako imetoka, namba yako imetoka. Matango ni nyanya, matango ni nyanya.
Kwa jina naitwa Idi Kisukari kutokea Mpira na Maendeleo, Wekundu wa Kariakoo, watoto wa mjini. Napenda kuizungumzia kuhusu swala la mechi yetu hiyo ya dhidi ya ASEC kwamba wanachama, wapenzi na mashabiki, mimi nashauri kwamba jambo moja tu, kwamba watu wote tunatakiwa kuiangalia Simba yetu, sio kitu kingine. Kikubwa watu wote mnatakiwa siku ya Jumamosi Vaeni jezi mpendeze kama nilivyopendeza mimi hapa. Kila mtu awe na jezi nyekundu. Haimaanishi kwamba jezi yako labda blue, nyeupe, lakini nyekundu ndio jezi nzuri ya siku hiyo, ili uwanja wote unakuwa mwekundu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu, baadhi ya wanasimba wenzangu wale waliokuwa mikoani pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe tu siku ya Jumamosi tuje tujaze uwanja, kateni tiketi mapema, usije ukakosa tiketi kwa sababu mimi nimechelewa kidogo. Kwa hiyo niwaombe mje kwa wingi.